Mzimu wa kifo cha mchezaji maarufu na mashuhuri katika taifa la Argentina Diego Maradona umeanza kuwatesa wale ambao walikuwa wakimhudumia. Hapa namaanisha madaktari. Ni madaktari wanne ambao watafikishwa mahakamani wakishtakiwa kwa makosa ya uzembe katika kifo cha mwanasoka maarufu wa Argentina huyo Diego Maradona. Jaji mmoja ameamuru kusikilizwa kwa kesi ya mauaji ya bila kukusudia baada ya jopo la madaktari kubaini matibabu ya Maradona yalijaa mapungufu na kasoro. Maradona alifariki dunia mnamo Novemba mwaka 2020 kwa mshtuko wa moyo huko Buenos Aires akiwa na umri wa miaka 60. Alikuwa akipata matibabu nyumbani kutokana na upasuaji wa kuganda kwa damu katika ubongo mapema mwezi huo. Siku chache mara baada ya kifo chake, waendesha mashtaka wa taifa la Argentina walianzisha uchunguzi kuhusu madaktari na wauguzi waliohusika katika uangalizi wake. Mwaka jana, jopo la wataalamu 20 walioteuliwa kuchunguza kifo hicho waligundua kuwa timu ya matibabu ya Maradona ilifanya njia isiyofaa, yenye upungufu na ya kutojali. Sasa hiki ndicho ambacho kinatajwa kwa madaktari hawa kufunguliwa mashtaka ya kuua bila kukusudia. Mzimu wa Maradona huo umeanza kuwatesa madaktari ambao walikuwa wanamhudumia. Wanamkumbuka kwa kipi Diego Maradona ambaye alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji mashuhuri na hatari katika ulimwengu wa soka. Mimi ni Harith Jaha.